Hiyo kitu kinachoitwa madhabahu
So what is called an altar
na muabudu ni vitu visivyoachana.
and a worshiper?
Be careful.
There are things that never depart from each other.
Kwa sababu gani? Madhabahu ndiyo sehemu ya makutano kati ya mpokea sadaka na mtoa sadaka.
Because the altar is the place between the receiver of the offering and the giver of the offerings.
Unapoisogelea madhabahu, elewa umesogelea nini.
When you come to the altar, understand what you come close to.
Makali yatatokea tu pale utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kupitia madhabahu na kuyatenda yote akuamuruyo leo kuyatenda.
Sharpness will only happen when you hear the voice of the Lord through the altar and do all that he commands you to do.
Hapo ndipo unapoanza kuona mafanikio, ndipo unapoanza kuona nguvu.
That's where you start seeing prosperity. You start seeing power.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood?
Wangapi tumeelewana?
How many have understood?
Lakini masuala ya kuingia kanisani na kutoka, kuingia kanisani na kutoka, kusherehesha maombi, kusherehesha mifungo, alafu hakuna unachotendea, ni bure,
But the issue of entering in church and coming out, entering in church and coming out, to lead prayers and fastings, and it's all vanity.
ni bure.
Vanity.
Mateso ya Wakristo wengi
The torments of many Christians
ni kutotendea kazi neno la Mungu.
is not working or doing the word of God.
Mateso makubwa sana ya Mkristo ni kutotendea kazi maelekezo ya Mungu yanayotoka katika madhabahu.
The great torment of a Christian is not working on the instructions of God that come from the altar.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood?
Wangapi mmenielewa?
How many have understood?
Mwambie mwenzako, tangia leo anza kutendea kazi.
Tell your neighbor, from today, start working on it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Tendea kazi, mwambie mwenzako tendea kazi. Hapa ndipo sehemu ya kutengenezwa.
This is the place to be made.
Hapa ndipo sehemu ya kujengwa.
This is the place to be built.
Tunapotoka kule hatujajengeka.
Where we come, we are not built.
Tunaposogea hapa ni sehemu ya kutengenezwa upya.
This is the place to be built afresh.
Ile kazi iliyowashinda wazazi wetu, Mungu akamtuinulia wazazi wa kiroho watutengeneze.
The work that failed our parents, God raised spiritual parents to make us.
Maana kusudi la Mungu kumwitoa mwanamke na mwanamume ili wazae waongezeke, mwanamke amtengeneze mwanae.
Because the purpose of God, the woman to make the son, but because of failure, God raised people of God, priests,
Lakini kutokana na kushindwa, Mungu akamuinua kuhani, akawainua watu wa Mungu ili wasaidie kuendeleza kazi ya Mungu kwenda mbele.
to make the work of God continue.
Hivi wangapi mnanielewa?
Amen.
Wangapi mnanielewa? Labda hujanielewa. Nasema hivi, katika dunia hii,
In this world,
kuna watu walipewa dhamana ya kuwafanya watu kuwa vyombo.
there are people who are given.